Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe na kuinuliwa tena. Mungu muumba mbingu na dunia. Hebu tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo, bariki neno lako hili. Tubariki na sisi watoto wako uliotuumba kwa sura yako na kwa mfano wako. Neno hili likawe msaada na uponyaji kwetu wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na tunakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 20 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 2 na ule mstari wa 16. Biblia inasema kwamba katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe sana. Katika ujumbe huu nataka tushare na wewe au tujifunze kuhusu hukumu ya Mungu. Wanadamu tumepewa kuishi duniani. Kila mtu ameruhusiwa kuchagua maisha gani ambayo anatakiwa au anapenda ayaishi mwenyewe. Kuna wengine wamechagua kuishi bila kumjali hata Mungu aliyewaleta katika ulimwengu huu. Lakini katika yote na yote ambayo mwanadamu atayatenda chini ya jua, tujue ya kwamba iko siku ambayo mtu atasimama mbele za kiti cha rehema cha Mungu. Atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu ili kutoa hesabu ya maisha yake ambayo aliishi hapa duniani, ili kutoa hesabu ya matendo yake ambayo aliyatenda alipokuwa hapa duniani. Biblia inatuambia ya kwamba kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Hukumu ipo. Mambo nayo yaona hapa duniani ni kivuli cha mambo ya rohoni, au ni kivuli cha mambo yajayo. Yaani yanatuashiria kwamba baadaye kuna mambo ambayo yatatokea. Leo hii unaweza kukuta kama mtu kama amekosea, anashtakiwa na mtu anahukumiwa kwa sababu ya makosa aliyoyafanya. Sijawahi kuona mtu akaenda akahukumiwa tu kwa sababu hajafanya kosa lolote, labda tu iwe ni kwa kusingiziwa, kwa sababu ya hila, kwa sababu ya wivu wa wanadamu, au kwa sababu ya wivu wa watu wengine. Sasa hata Mungu na yeye anahukumu. Tumesoma katika kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 16. Biblia inasema ya kwamba katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu. Wanadamu wamekuja duniani, wameletwa duniani, tumeletwa duniani, tumeruhusiwa kuishi duniani. Watu wana siri zao, watu wana matendo ya gizani, watu wana matendo yaliyositirika, watu wana matendo yaliyojificha. Mtu yuko radhi ajifiche hata mbele ya mme wake asijue yale anayoyatenda. Yuko tayari ajifiche mbele ya mke wake asijue mambo yale anayoyatenda. Na kwa sababu wanadamu wana siri nzito zilizositirika, na mwanadamu unakuta anajitahidi kwamba kujificha na kuficha yale matendo anayoyatenda kiasi kwamba hata wanadamu wengine wasiyaone. Lakini Biblia imetuambia katika siku ile ambayo Mungu atazihukumu siri zote za wanadamu, siri zilizositirika kwenye mioyo, siri zilizositirika kwenye mawazo, siri ambazo mwanadamu amezificha, siri ambazo mwanadamu anakuwa sio mwaminifu katika ulimwengu wa wanadamu unaoonekana, anajitahidi kuwa msiri.
Halafu anajitahidi kutenda maovu. Akisha kuyatenda maovu, anajitahidi sasa kupalilia, anajitahidi kujionyesha mzuri, anajitahidi kufunika ule ubaya. Biblia inasema kwamba katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu. Naomba ujue na kuelewa ya kwamba katika yote unavyoishi hapa duniani hakuna jambo la siri mbele za Mungu usiloliona, au Mungu asiloliona, Mungu asilolijua. Hakuna jambo la siri, hakuna jambo lililofichika, hakuna jambo lililositirika. Leo watu wanaweza kuwa ni wasiri. Yuko kwenye ndoa yake, anatoka mchepuko, anakwenda anapata mimba kule, anakuja anazaa mtoto. Yule baba nyumbani anajua yule mtoto ni wa kwake, kumbe yule mtoto sio wa yule baba. Hiyo anafunika, anafanya ni siri yake. Anafanya siri, anazalisha wake za watu kule nje, wakati yeye mwenyewe anajionyesha nyumbani akiwa kwa mke wake kwamba sina mwanamke mwingine, ni wewe peke yako. Hiyo ni siri. Wanadamu wana siri mno. Atakudanganya ameenda safari, ameenda sijui wapi, kumbe ameenda tu anatafuta guest ya uchochoroni, anaenda anaishi kule, anakula raha zake na starehe zake. Naomba katika yote unayoyafanya ujue kwamba kuna siku kila mmoja atasimama mbele za Mungu kutoa hesabu na ripoti na taarifa ya maisha yake. Kwa sababu Mungu wakati anatuleta duniani, alituleta duniani. Mwanadamu anapokuja anakuwa hajui chochote. Mwanadamu anazaliwa hajui dhambi, hajui lolote lile, anazaliwa. Ndio maana utakuta vitoto vichanga vinapendwa na kila mtu kwa sababu havijawa na maovu. Unakuta katoto kachanga kameogeshwa kasafi, kila mtu atatamani kukabeba kwa sababu kanajua hakajui pombe, kamekuja hakajui ugomvi, hakajui hasira, hakujui matukano, hakajui. Ndivyo mwanadamu ambavyo Mungu anatuleta hapa duniani. Ukiachilia mbali tu wale watu wawili walioumbwa Mungu akawafinyanga kutokana na mavumbi, Adamu na mke wake. Lakini kizazi chao kilichofuatia ambacho kimeendelea mpaka hivi leo, Mungu anawaleta wanadamu au anaruhusu wanadamu tutokee duniani tukiwa watoto wachanga. Sasa mwanadamu anakuja anaanza kutenda matendo yake. Biblia imetuambia mtumishi wa Mungu anaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, kiti cha hukumu. Unajua sasa hivi Mungu ni wa huruma, lakini itafikia wakati Mungu anaweka huruma zote pembeni. Hata jali tena, hata angalia tena huyu mwanadamu anaelekea wapi. Atakapoketi kwenye kiti cha enzi, atakapoketi kwenye kiti cha hukumu, atakapoketi pale ili kuhukumu ulimwengu, kumhukumu mwanadamu wa kwanza mpaka wa mwisho. Anasema nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Kiti cha enzi cha Mungu kinatokea ambacho ni cheupe, anaketi juu yake, anakaa kama hakimu. Leo hii unaweza kukuta wanadamu wamekuwa wajanja, akijua kwamba huyo ameharibu, amefanya mambo ambayo hayastahili, anakimbiza rushwa, anakwenda kutoa rushwa. Wananunua haki leo kwa rushwa, anakwenda kuzima kwa rushwa, anakwenda kutoa rushwa. Na mwanadamu anakuwa radhi apokee rushwa ili azime ukweli. Hizo ni hukumu za hapa duniani, hizo ni hukumu za wanadamu za kidunia. Anaweza akainunua haki kwa pesa, anaweza akainunua haki kwa dola, anaweza kuinunua haki kwa vyovyote vile, kwa kadiri ya mali aliyonayo. Lakini nataka nikwambie hukumu ya Mungu haina rushwa, haina cha kupitia mlango wa nyuma, haina cha kuzunguka, maana Mungu ni mtakatifu, lakini pia Mungu ni tajiri wa vyote. Hakuna kitu ambacho utamhonga Mungu. Mwingine anaweza kuona kwa sababu mimi ni mrembo, yani Mungu ameniumba, siku hiyo ametulia, kaniwekea na mwanya, nikitabasamu mashavu yanabonyea, nikiangalia watu wanaitika. Yani hata kama ungekuwa mrembo kiasi gani, ujue ya kwamba sura zote Mungu ndiye aliyezitengeneza. Hakuna sura ya kumbabaisha, hakuna umbile lolote ambalo unaweza kumbabaisha nalo Mungu kiasi kwamba aseme basi kwa sababu mwanangu wewe ulikuwa ni mzuri sana, basi ingia tu katika raha. Hapana, tujue ya kwamba kuna hukumu, na hukumu ya Mungu itatoa taarifa ya matendo ya kila mwanadamu anayoyatenda hapa duniani. Wengine wanakaa, wanapotazama wanaliona hili anga, wanaona hiyo blue, Wanajua ya kwamba basi Mungu huko mbinguni haoni chochote, haangalii chochote. Wanafanya maovu yao, na wengine wanafanya maovu yao usiku, wengine wanafanya mchana, masaa yoyote yale mtu anakwenda kufanya maovu yake. Anajua ya kwamba Mungu hamuoni. Nataka nikwambie Mungu anakuona. Tena Mungu anaona mpaka kwenye mawazo. Mungu anaona. Hebu fikiria leo duniani kama wanadamu wanaweza kuwa wana utaalamu, ukafungulia TV yako sebuleni, unaangalia taarifa ya habari, unaangalia yanayoendelea, unaangalia, utapata habari za mataifa mbalimbali wakati ukiwa sebuleni kwako. Kama teknolojia ya kibinadamu inaweza ikanasa, leo hii wametengeneza simu mpaka unampigia mtu huku mnaonana, unaangalia na kuona, unaongea na yeye, unamuona, hata kama angekuwa yuko kwenye taifa lolote. Kama wanadamu wamefikia teknolojia za hali ya juu kiasi hicho, Mungu nataka uelewe ni zaidi. Mitambo ya Mungu aliyoitegesha, mitambo ya Mungu aliyoiweka chini ya jua inarekodi maisha ya kila mwanadamu, inamrekodi kila mwanadamu, yale anayoyawaza, yale anayoyasema, yale anayoyatenda, yale anayoyafanya, yale ambayo anayaficha kiasi kwamba wanadamu wasione. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema kwamba anaona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Yaani kule kuonekana kwake tu mbingu na nchi zikakimbia uso wake, wala mahali pao hapakuonekana. Biblia inasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Wafu wote wakubwa kwa wadogo. Hebu nizungumze hapo kidogo. Watu wengine wao wanafikiri kwamba mtu anapokufa ndio mwisho wa maisha yake. Nataka nikwambie hivi, kuna maisha baada ya kutoka kwenye dunia hii. Kuna maisha baada ya mtu kutoka kwenye mwili. Kuna maisha mengine. Kuna maisha ambayo Mungu anayaandaa. Biblia inasema kwamba akaona wafu wakubwa kwa wadogo, waliokufa wakiwa wadogo, waliokufa wakiwa wakubwa. Haijalishi mtu alikufa kwa umri upi, maana dhambi ilipoingia iliwapelekea wanadamu kufa. Mpango wa Mungu wa mwanadamu kuishi milele duniani ukapotea. Umilele wa mwanadamu aliopewa kukaa duniani ukapotea. Kwa hiyo wafu wa kila aina, wawe wa mwaka mmoja, wa siku ngapi, Biblia inasema ya kwamba nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Kuna watu wao wanakuwa wana mawazo, anafikiri kwamba siku ya hukumu atakwenda kumpa Mungu rushwa. Hebu fikiria mwanadamu anapotoka duniani, anaondoka na nguo ya bei ya kuchangiwa, anaondoka na sanda, vitu vyake vyote anaviacha. Kama ni hela benki anaacha, kama alikuwa na magari anayaacha, alikuwa na kila kitu anakiacha. Anaondoka kama alivyozaliwa, kwa sababu hakuja na kitu chochote duniani. Anazaliwa mwanadamu akiwa uchi, hajaja na kitu chochote. Ndio maana anapoondoka hashikilii kitu chochote. Hata kama wangekuja marafiki zake wakalia, wakaomboleza. Na nikwambie watu misibani, sio wote huwa wanalia wana uchungu na yule mtu aliyeondoka. Pengine yule mtu anaweza kuwa ameondoka na magonjwa ya zinaa. Anajua kwamba baada ya muda mfupi na yeye yule na yeye atamfuata, kwa sababu walikuwa pamoja naye. Anaelewa walivyokuwa wanakula maisha, wanaelewa walivyokuwa wanapendana. Na nataka nikwambie upendo wa mwanadamu, upendo wa mwanadamu una mipaka. Upendo wa mwanadamu ni wa muda. Ndio maana unaweza kukuta kwamba hata kama mtu alikuwa anakupenda sana, siku ya mwisho hawezi kukubali kwenda na wewe kaburini. Atabaki analia, huyu mtu alikuwa mzuri, huyu mtu alikuwa anatusaidia, sijui alikuwa anafanya nini. Kumbe yeye anaelewa ya kwamba huyu aliyeondoka alikuwa ni mshikaji wake. Kwa hiyo tujue ya kwamba watasimama wakubwa kwa wadogo mbele ya kiti cha rehema. Wakisha kusimama mbele ya kiti cha enzi, wamesimama. Biblia inasema kwamba na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kila tendo unalolitenda linaandikwa, liwe jema au liwe baya. Yaani kuna vitabu, Biblia inasema kwamba vitabu vikafunguliwa. Kitabu kingine cha matendo unakuta kimeandikwa, kinachukua rekodi ya matendo ya mwanadamu tangu siku ambayo umeanza kutenda.
Tangu siku ambayo umeanza kunywa pombe, tangu siku ya kwanza ambayo umeanza kuzini, tangu siku ya kwanza ambayo ulianza kuvuta sigara. Kwa hiyo vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine ambacho ni cha uzima. Kwa hiyo wanadamu wanafikiri kwamba anapotenda matendo yanaishia hapa hapa duniani. Hapana, rekodi ya Mungu inachukua, kwa sababu Mungu ni mwenye haki, Mungu ni wa haki, ili aje wahukumu wanadamu wote kwa haki. Mungu hatakuwa na upendeleo wala hatalaumiwa na mtu yeyote kwamba Mungu we umenionea kwenye hukumu. Kama leo watu wanavyofikiria, akienda akihukumiwa anasema wamenionea, pengine mwingine ametoa rushwa, anakata na rufaa, anaendelea mbele, mwisho anaweza akabaliza mahakama zote za hapa duniani. Lakini mahakama ya Mungu au high court ya Mungu haina cha kukata rufaa. Hakuna mahali ambapo utasema ngoja nikate rufaa. Utakata rufaa uende wapi? Uende kwa malaika, malaika wako chini yake. Utakata rufaa uende kwa makerubi, makerubi ni watumishi wake. Utakata rufaa uende kwa kina Ibrahim, labda wakutetee. Ibrahim aliumbwa na Mungu. Mungu ndiye topu wa mwisho. Naomba tutambue ya kwamba mahakama ya Mungu au mtu atakaposimama mbele ya kiti cha rehema cha Mungu, hakuna cha kukata rufaa. Matendo yako yote yatafuatana na wewe, matendo uliyoyatenda yataambatana na wewe. Kama ulikunywa bia, ukanywa bia mabilioni ya chupa, siku hiyo zinapangana nyuma yako. Kama ulizini na wanawake, yani hata kuna watu ambao ni mastadi. Mfano tunamwona Sulemani. Sulemani anakuwa na wanawake 700 na masuria 300, ina maana ni 1000. Siku ya hukumu unaona wamesimama nyuma yake. Kila mtu, wanawake wote uliozini nao, wanawake wote uliokwenda nao. Maana leo wanadamu wamekuwa walafi, wamekuwa wanatamaa, hawatosheki. Ana mke nyumbani lakini mke hamfai, bado anatamani na wake za wengine, anatamani na mabinti, anatamani watoto wa watu. Unakuta anawapachika mimba, anawapa pesa waende wakaporomoshe mimba, anaenda kutoa rushwa kwa madaktari huko ili mimba zitolewe. Leo unakuta kuna mimba zinazonyofolewa, kuna mimba zinazotolewa. Ujue kila tendo unalolitenda, Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi ili utende haki. Mungu amekuweka kwenye kazi ili utende haki. Kwa hiyo watu leo hii unakuta kwamba wanajitahidi kufunika uovu kwa njia moja ama nyingine, lakini hukumu ya Mungu, wapendwa, itakuwa wazi. Hakuna jambo la siri, hakuna jambo lililositirika, hakuna jambo ambalo mbele za Mungu limeweza kufichika. Kama ulitoa mimba 10, basi vile vitoto vinasimama vinakulilia, kwa sababu mimba ikisha kuingia tayari ile ni nafsi, tayari yule ni mtu, tayari anasubiri tu aweze kuzaliwa. Unakuta vitoto vile vinakulilia, ulivinyofoa, pengine ulitoa, ungezaa yule mtoto angekuja awe rais wa nchi, pengine angekuja awe daktari, pengine angekuja awe mwalimu aifundishe jamii, pengine angekuja awe anafanya kazi ambayo ingeleta manufaa kwa Mungu na kwa wanadamu. Pengine yule mtoto angezaliwa angekuwa ni mhubiri, angekuwa mwinjilisti, angekuwa askofu, angekuwa mtu katika nafasi yoyote ambayo Mungu amemkusudia. Kwa hiyo tunaona kabisa maandiko yanazungumza kiti cha enzi, vitabu vinafunguliwa, kila mtu anahukumiwa katika mambo hayo ambayo yameandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Hukumu ya Mungu itakuwa sawasawa na matendo ya mtu. Matendo ya mtu aliyoyatenda hayo hayo atasimama nayo mbele za Mungu. Matendo ambayo mwanadamu ameyafanya hayo hayo ndio atakayosimama nayo mbele za Mungu. Hebu tuendelee mbele kidogo. Biblia inasema kwamba bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mwingine anaweza kufika kwa sababu mtu labda alifia baharini, anajua basi bahari, siku hiyo bahari itamtoa. Siku hiyo kila mtu atafufuliwa. Siku ya hukumu ya Mungu, mtu atafufuliwa atoke. Bahari ikawatoa, mauti na kuzimu zikawatoa. Haijalishi mtu alifia wapi, lakini siku hiyo atatolewa ili asimame mbele za Mungu. Anasimama kama alivyozaliwa, hana chochote kile, anasimama mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba wengine watapata aibu milele. Kwa atapata aibu kwa sababu ya matendo, maana siku hiyo kila kitu kitakuwa wazi. Uliua kitakuwa wazi, Ulidanganya, itakuwa wazi. Ulipigana, itakuwa wazi. Ulidanganya ukashawishi mtoto wa watu, oh Bwana ninakupenda sana, mpaka ukamharibia masomo yake, itakuwa wazi. Hukumu ya Mungu haina upendeleo. Hukumu ya Mungu itaweka siri za wanadamu zote wazi. Biblia inasema wakatolewa, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Kwa hiyo mtu anapohukumiwa, anapelekwa, anahukumiwa kwenda motoni, anahukumiwa kwenda jehanamu. Unajua, sikiliza, tunapoishi duniani tukiwa tunapumua, kuna watu maisha ya duniani hapa yanawalewesha mpaka nasahau ya kwamba kuna maisha baada ya kutoka kwenye mwili huu. Kuna maisha ya milele sehemu mbili, maisha ya milele mbinguni au maisha ya milele motoni. Biblia inasema kwamba wakahukumiwa, wakatupwa katika lile ziwa la moto. Hukumu ya watenda mabaya yote au hukumu ya kila mtenda mabaya ni katika lile ziwa la moto. Ijapo leo watu wanapoambiwa, wanakemewa, wanahubiriwa, wanaambiwa waache maovu, waishi maisha matakatifu, watu hawataki. Wanalazimisha dunia iingie, wanalazimisha Mungu abadilike, awafuate tabia zao, wakati Mungu yuko pale pale. Dunia inabadilika, wanadamu wanageuka, lakini Mungu hageuki. Mungu hana kigeugeu, Mungu hatabadilika. Mungu bado ni yule yule, wa kuogopwa, wa kuheshimiwa, wa kuabudiwa, wa kufuatwa kama yeye anavyotaka. Haleluya! Kwa hiyo mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima cha mwana kondoo, alitupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Pengine unaweza ukajiwaza, kwani kuna mauti ngapi? Sikiliza nikwambie, mauti ya pili ni hilo ziwa la moto, mtu kuhukumiwa kutengana na Mungu milele bila kuonana tena. Ndio maana Biblia ikasema kwamba heri na mtakatifu ambaye ana sehemu katika ufufuo wa kwanza, ameepukana na hilo ziwa la moto. Kwa hiyo hukumu ya Mungu leo hii unakuta watu wanapokuwa wamekosea wanahukumiwa aende atumikie kifungo, anahukumiwa aende akatumikie gerezani, mwingine atahukumiwa miaka 5, wengine wanahukumiwa maisha, inategemea na dhambi yake, wengine wanahukumiwa kunyongwa, wengine wanahukumiwa. Hicho ni kivuli cha mambo yanayokuja. Hukumu ya Mungu yenyewe ni ziwa la moto. Gereza la Mungu aliloliweka kwa sababu ya watenda mabaya ni gereza la moto. Ndio maana Mungu amevumilia sana na ulimwengu, ameacha wanadamu kwa muda mrefu, amezunguka na hii dunia kwa muda mrefu, ameonyesha upendo wake, na mpaka sasa anaendelea kuikumbatia dunia kwa sababu ya upendo wake. Bado anaita njoni. Leo hii nafasi ipo, mtu ukitubu na kugeuka, bado upendo wa Mungu umesimama. Itafikia wakati ambapo Mungu akisha kukamilisha kazi yake ataketi kwenye kiti cha enzi, hashughuliki na kuokoa tena, anashughulika na kuhukumu, kumhukumu kila mwanadamu sawasawa na matendo yake, yaani sawasawa na njia ambazo mwanadamu alizifanya, sawasawa na matendo yake ambayo aliyatenda. Haijalishi aliyatenda akiwa wapi, haijalishi aliyatenda usiku wa manane, haijalishi. Leo watu wengine wanakuta wanadhuluma, yuko tayari amdhulumu mwenzake, anajua kabisa kwamba anadhulumu, lakini anakomaa mpaka hakikishe amefanikisha mpango wake. Wanadamu, naomba tuishi tujue ya kwamba mbele yetu kuna hukumu ya Mungu. Tuishi tujue itafikia wakati upendo wa Mungu, Mungu atasitisha, atasema imetosha, atavumilia, atasema imetosha, atasema sasa kazi ya kuokoa akisha kumaliza, akisha kutimiliza. Leo ana upendo, injili yake inatembea, injili yake inawapenda wanadamu. Yaani Mungu akaamua mahali penye uharibifu asimamishe upendo, ili wanadamu tutoka kwenye giza tulijie pendo lake, kwa sababu anajua kuna hukumu ambayo iko mbele ya kila mwanadamu, iko mbele ya kila mtu. Mtu yeyote ambaye hatendi haki utakutana na hukumu ya Mungu. Yaani mtu yeyote ambaye anatenda yasiyostahili, hukumu ya Mungu ipo. Ndio maana Biblia akasema katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri zote za wanadamu, siri zote za wanadamu tangu mwanadamu wa kwanza zitahukumiwa. Tangu mwanadamu wa kwanza hukumu ya Mungu itasimama kumhukumu kila mtu sawasawa na matendo yake.
Ijapokuwa leo watu wengine anaamua tu ngoja basi aende aingie achague pa kuingia na kuabudu, ili kwamba siku ambayo akifa basi watu twende pale tuimbe, au waitu waimbe mwamba wenye imara, yani waende waimbe waombe maombi marefu na nini. Hebu sikiliza, Mungu anakutaka utende haki kabla hujatoka katika dunia hii. Mungu anataka utende haki kwa sababu hakuna wokovu baada ya kufa, hakuna msamaha baada ya kufa. Ndio maana Biblia inasema katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23, baada ya kifo ni hukumu. Mtu akisha kufa hukumu ya Mungu itasimama. Lakini siku ya leo napozungumza na wewe, una nafasi ya kuiepuka hukumu ya Mungu. Una nafasi kwa sababu bado Mungu hajaketi kwenye kiti cha hukumu. Ndio maana hata wale wanaotoa rushwa utakuta anamuwahi mhusika kabla hajakaa kwenye kiti cha hukumu. Akisha kukaa kwenye kiti cha hukumu, ina maana amekaa kwenye mamlaka. Amekaa, yani huyo mtu sasa kwa kuwa amekaa kwenye mamlaka, hakuna nafasi ya kumpa rushwa tena. Mtu anatengeneza naye mapema. Ndio maana hata Yesu akasema, patana kwanza na mshtaki wako kabla hujafika kwenye hukumu, upatane na mshtaki wako. Na sisi tunayo nafasi leo, na unayo nafasi leo ya kupatana na Mungu. Hata kama ungekuwa umetenda matendo maovu kiasi gani, bado upendo wa Mungu upo, bado pendo la Mungu linakuita, linakutazama. Hebu nikushauri, napokwenda kumalizia, nikushauri, fanya maamuzi, ujue hukumu ya Mungu ipo. Tena hukumu ya Mungu isiyo na upendeleo, hukumu ya Mungu ambayo ipo inangojea, ambayo haina rushwa, haina kukata rufaa, maana yeye ndiye topu, yeye ndiye wa mwisho. Hakuna pa kukata rufaa ili uende kutetewa. Hata utetezi wa Yesu mbele za Mungu utakuwa umekoma, utakuwa umeishia hapo. Lakini leo nafasi ipo ambayo ukisema niko tayari niepukane na hukumu ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yaani mwana asiyemwamini mwana amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo unayo nafasi, mtu wa Mungu, ya kuiepuka hukumu ya Mungu inayokuja. Bado neema ipo, bado Yesu anaokoa, bado Yesu anasamehe, bado Yesu anatupenda sisi wanadamu. Kwa hiyo kila unalolitenda ujue kuna kiti cha enzi kitawekwa ambacho kila mwanadamu hawezi kukwepa. Kile kiti cha enzi ambacho kinaitwa pema. Yaani mtu atapita pale, atafika pale kwenye hicho kiti cha enzi na matendo yake yakiwa yanamfuata, na njia zake zote zikiwa zinamfuata, na mambo yake yote yaliyokuwa anayatenda hapa duniani. Kama alikuwa mtu mtenda mema, kama alikuwa ni mwenye haki, anaingia katika uzima, anaingia katika ufalme, anaingia katika uzima wa milele. Ndio wale Yesu aliyosema, njooni ninyi mliobarikiwa, urithini ufalme mliowekewa tangu tayari, mliowekewa tangu zamani na Baba yenu aliye mbinguni. Sasa ufalme upo kwa ili uepukane na hukumu na ghadhabu ya Mungu. Nafasi bado ipo siku hii ya leo. Watu wanaishi wanajua tu kwamba basi hapa duniani akishaishi basi hakuna tena. Lakini nataka nikwambie, baada ya hapa tena kuna kutoa ripoti, kuna kutoa hesabu ya matendo yako. Uliingia kuabudu kanisani, lengo lako lilikuwa ni nini? Uliingia kuabudu wapi ulipokuwa unaabudu, lengo lako lilikuwa ni nini? Wengine leo mpaka wanafanya maovu ndani ya nyumba za ibada, humo humo wanaingia. Wengine wanaingia wamevaa yani vitu vya ajabu, wanaenda kuleta nguo za uchokozi kwenye nyumba za ibada. Yani imekuwa vitu vya ajabu kwa sababu mwili ya wanadamu imejaa kuwaka tamaa. Lakini nataka nikwambie hivi, mwili wako huo ni hekalu la Mungu. Mungu anataka utengeneze uwe hekalu lake, uwe mtakatifu, uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri, una siri gani ambazo umemficha mume wako? Una siri gani ambazo umeficha watoto wako? Una siri gani ambazo umezificha mpaka kwenye simu yako? Una vitu gani ambavyo umevificha hakuna mwanadamu anayeziona? Lakini ujue ya kwamba kuna kupita mbele ya kiti cha rehema cha Mungu. Vitabu vinafunguliwa, Kila jina linasomwa, yanaangaliwa matendo. Ehe, huyu alitenda nini? Alitenda haya, alitenda haya, alitenda haya. Biblia inasema ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno. Kitabu kinafunguliwa, huyu alikuwa mwenye haki, angalia jina lake limo kwenye kitabu cha uzima. Kama limo, ingia katika furaha ya Bwana wako Yesu Kristo, ya Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi. Kwa hiyo hebu iepuke hukumu ya Mungu. Ujue kiti cha enzi hakijaondoka na wafu wote watafufuliwa. Kufa sio mwisho. Watu wanafikiri kwamba kufa ni mwisho. Kufa sio mwisho. Kufa ni mwili kutengana na roho, lakini roho itaishi milele. Kwa mtu wa Mungu, hebu nikutakie maamuzi mema, nikutakie maamuzi ya kumgeukia Kristo ili uepuke hukumu ya Mungu. Naomba niombe na wewe. Mwenye nguvu na uweza wote, Baba yetu uliye mbinguni, pokea sifa na utukufu Jehova. Asante Bwana kwa sababu umetuamini tuishi duniani. Yesu, kuna siku ambayo kila mtu atapita mbele ya kiti cha enzi bila kuwa na advocate, bila kuwa na wakili wa kumtetea. Kila mtu atajitetea mwenyewe mbele zako kulingana na matendo aliyoyatenda. Yesu, naomba rehema zako juu ya kila mwanadamu katika jina la Yesu Kristo. Hebu achilia roho ya wokovu kwake. Mungu, ukamponye roho na nafsi yake. Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo. Hebu basi tukiwa katika uwepo wa Mungu, naomba ufuatishe maneno haya. Sali sala hii pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu, ninakuja mbele za uso wako. Yesu, naomba unirehemu, naomba uniokoe leo, naomba unisamehe sasa. Matendo yote niliyoyatenda yafute kwa damu yako Yesu Kristo. Naanza ukurasa mpya wa kukufuata wewe Yesu. Naanza kutenda matendo mema. E Yesu, kwa uweza wako Bwana unisaidie. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa kunisamehe na kushukuru. Ninaanza upya kutenda matendo yanayokupendeza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Usisahau kufuatilia YouTube kwa jina la Monicah Mbaraka. Subscribe pale ili ukutane na mafundisho ya kila aina, na namba za simu za WhatsApp ndio hizo, ni hizo 0765 64 40 24. Mungu akubariki sana. Unahitaji maombi, pengine unaumwa, hebu Mungu akugusa akuponye katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Amen.